Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binusbin wa adhab. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Tunaondokea kwenye aya 41. Hapa tunapata kisa cha tatu cha Nabiyullahi Ayub alayhi salam. Allah anasema wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Mtaje katika kitabu hiki mja wetu Ayub alipoongea na Mola wake na kumwambia, mimi nimepatwa na shetani binusbin wa adhab, amenitilifu sheitani na kuniadhibu. Ni maneno ya kuomba msaada baada ya miaka 18 ya ugonjwa. Nabii Ayub alilalamika kwa Mola wake kuomba msaada, kuomba nusra. Allah akamwambia urkud birijlika, piga kwa mguu wako chini kwenye ardhi. Na Ayubu akafanya hivyo, pakatoka maji. Akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji safi baridi utayatumia kwa kuoga na kunywa. Ukioga utatibu magonjwa ya nje ya kiwiliwili chako, na ukinywa utajitibu kwa ndani ya mwili wako, utakuwa safi kama mwanzo. Na Nabii Ayub akafanya hivyo. Tafsiri ni kwamba wadhkur abdana Ayuba, hadhihi alqissatu thalitha, hichi ni kisa cha tatu katika baadhi ya mitume waliosimuliwa kwenye sura hii. Tumeanza na Daud alayhi salam, akafuatia mwanawe Suleiman ibn Daud alayhi salam, na kisa cha tatu ni cha Nabii Ayub alayhi salam. Hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki ni kisa cha tatu kwa mfululizo wa visa vilivyotajwa kwenye sura hii, fi hadhihi surati, kwenye sura hii. Walidafatu litashrifi, idafa iliyotumika ni kwa kuonyesha sharaf, yani udhkur ya Muhammadun abdana salihu Ayubu alayhi salam, kumuita Ayub ni mja wetu au mtumwa wetu ni kuonyesha sharaf ya Ayubu mbele ya Mola wake. Ayubu alayhi salam Alladhi, huyu ni mtu ambaye ni mtume ambaye ibtulia bi anwa'i albalai fasabara, alitahiniwa kwa mitihani ya aina nyingi, si mtihani mmoja. Kapewa mitihani mingi kwa mpigo, lakini kafaulu yote, kaonyesha subira, uvumilivu. Mitihani migumu iliyomkuta haikuwa sababu ya yeye kupunguza ibada zake kwa Allah, kutetereka kwenye imani yake. Alikuwa yuko vizuri kwenye imani na alikuwa anatekeleza anayoyaweza kwenye ibada zake kama kawaida. Idh nada rabbahu, pale ambapo alifikia hatua akasema na Mola wake, akamwambia anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Hina nada rabbahu, msimlie Ayubu pale alipoongea na Mola wake, mutadarrian, akiwa anaonyesha unyenyekevu. Hakuongea kwa lugha ya kukata tamaa au kulaumu, kaongea kwa lugha ya unyenyekevu. Nada rabbahu mutadarrian alaihi, amesema na Mola wake kwa kujinyenyekeza kwa Mola wake. Qailan, alipokuwa anasema inni massani ash-shaytanu bita'bin wa mashaqqa, shaitani amenishika kwa kunipa tabu, ananisumbua na ananipa mashaka kwenye maisha, sina raha kwa vitimbi vya shaitani. Maudhi yote aliyoyapata hakusema Mola wangu kanipa, shaitani ndiye aliyemsalitishia yale, ndivyo alivyosema. Wa alamin shadidin fi badani, alafu baada ya taabin wa mashaka, tabu na mashaka aliyonipa, wa alamin shadidin fi badani, amenisababishia maumivu makali mwilini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kastahamili maumivu kwa muda wa miaka 18. Ni magonjwa yaliyoambatana na maumivu, sio kwamba anaumwa tu kakaa, anaumwa bimaana ana na maumivu mwilini. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, wa innama nasaba dhalika ila shaitani, Ayubu ameyanasibisha matatizo aliyoyapata kwa shaitani, taaduban maa Allahi taala, katumia lugha ya adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo tunavyofundishwa katika dini. Mambo mabaya hanasibishwi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mabaya yanasibishe kokote, lakini Allah hahusiki. Hata kama yeye ndo sababu aliyesababisha au anayefanya mazuri na mabaya, matamu na machungu, katika kadari yake yote yanatokana na yeye. Lakini ukiongea, adabu inakulazimisha mabaya usimhusishe nayo Allah. Wa in kanat al-ashya'u kulluha, ijapokuwa kwa uhakika mambo yote, khairuha wa sharruha, mazuri na mabaya, min Allahi ta'ala, kiuhakika yote yanatoka kwa Allah, ndiye aliyeumba kheri na aliyeumba shari. Lakini ukitoa expression zako mabaya kiadabu humnasibishi nayo Allah. Hata Nabii Ibrahimu alikuwa anasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, Allah ndiye aliyeniumba na yeye ndiye anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, Mola wangu ndiye anayenipa chakula na ndiye anayenipa kinywaji. Ninakula kwa kupewa na Allah na ninakunywa kwa kupewa na Allah. Lakini maradhi yalipofika kwenye maradhi akasema wa idha maridtu fahuwa yashfini. Hakusema wa idha amradhani fahuwa yashfini, akinipa maradhi Allah yeye ndo anayeniponya. Akasema wa idha maridtu, nikiumwa, fahuwa yashfini, yeye Allah ndo anayeniponya. Hakusema maradhi huwa ananipa Mola wangu. Sasa maradhi huwa ninaumwa mwenyewe, nikiumwa Allah ndo ananiponya. Ni adabu ya kuongea kwa Allah. Ijapokuwa yote mambo ya dunia yetu ya kheri na ya shari sababu ni Allah, lakini katika adabu ya uelezaji Mabaya hayanasibishwi naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat al-ashya'u kulluha, ijapokuwa kiuhalisia mambo yote yanayotusibu duniani, khairuha wa sharruha, mazuri yake na mabaya yake, min Allahi ta'ala, yanatoka kwa Allah aliyetukuka. Wa kana Ayubu qad usiba fi malihi wa ahlihi wa badanihi. Ayubu huyu katika mitihani aliyopewa alisibiwa kwenye mitihani migumu kwenye mali yake, kwenye familia yake au watu wake, na yeye mwenyewe kwenye mwili wake pia. Ayubu alikuwa yuko well off, ni mtu na uwezo wake kimaisha, ana mali nyingi tu, mashamba, mifugo na mali nyingine zinazohamishika na zisizohamishika. Lakini akapewa mtihani, mali yake yote ikateketea. Akasubiri, akafaulu mtihani wa mali. Nasema Allah ndo kanipa na kukosa si tatizo. Akaendelea na maisha yake ya ibada kama kawaida. Pakatokezea janga likasababisha kupoteza watu wake wote wakafa, yeye akawa yuhai. Kwa hiyo akapoteza watoto, wazee, ndugu, jamaa, akabaki lonely peke yake na wake zake. Wake kwa ugumu wa maisha, wengine wakatoroka. Maisha gani haya? Wakamhama. Akabakia na mke wake mmoja. Wengine wanasema alibaki na wake zake wawili. Akaja akapatwa na mtihani watatu wa kuumwa yeye mwenyewe maradhi. Yakaanza kidogo kidogo mpaka yakanogea, yakawa mabaya mno, mpaka watu wa mji wakasema haya ni matatizo yasije yakawa ni maradhi ya kuambukiza. Ondokeni na mzoga wenu hapa mjini, katafuteni mahala kwenye majaa huko mkae naye mpaka atakapopona. Yani hata huruma watu ikawatoka, sema mwenzetu kapata mtihani tumsaidie. Kwa hiyo akabaki mke mmoja tu ndiye aliyestahimili kumuuguza mumewe. Huyu kakaa naye kwa muda wote wa maradhi yake mpaka Allah alipotaka kumpa nafuu. Na inasemekana aliugua kwa muda wa miaka 18. Baada ya kupoteza mali akawa maskini, akapoteza ndugu zake na jamaa zake na wanawe, akawa mpweke, na akapokimbiwa na wake akabaki na mke mmoja katika hali ya ugonjwa mbaya. Ni mitihani iliyofululizika iliyoambatana pamoja, kapewa mja mmoja wa Allah. Lakini yote kasubiri, alibaki katika taa, anafanya ibada zake kama kawaida zinazowezekanwa, na haikuwa sababu ya yeye kutetereka kiimani au kukufuru. Wabakia fil balai, alibaki kwenye mitihani hiyo 18 sana, kwa muda wa miaka 18. Waqad taqaddamat qissatahu, kisa chake Ayubu kimeshatangulia, tumeshakizungumza. Shekhe anasema kwenye sura zilizotangulia keshakisimulia kwa urefu hichi kisa cha Ayubu, ilikuwaje, ilianzaje mpaka akafikwa na mikasa hiyo. Kwa hiyo alifikia wakati akaomba kwa Allah tena nusra, na Allah akamuitikia, akamuondolea tatizo lake. Namna alivyotibiwa, Allah alimwambia baada ya kuomba, urkud birijlika, yani hakuna kitu rahisi, lazima upate sababu. Hakuna kinachoteremshwa kutoka mbinguni, fanya sababu. Kwa hiyo yeye ni mgonjwa wa kuhudumiwa, kulazwa, kuinuliwa, lakini kaomba msaada, anaambiwa timba kwa mguu wako hapo ulipolala kwenye ardhi. Ni sababu tu ufanye. Kama Mama Mariam ni mjamzito, keshashikwa na uchungu wa kujifungua, anaambiwa jitikisie kigogo cha mtende, kitakudondoshea tende mbivu ule. Kwani sizingedondoka tu hizo tende akala?
Anaambiwa tikisa, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, jitikisie kigogo cha mtende. Kwa hiyo sababu ni muhimu, hata ukiwa kwenye mazingira yoyote ufanye something, alafu na yeye Allah ndo anamaliza. Urkud birijlika, timba kwa mguu wako. Ai, maana yake waqulna lahu, tulimwambia Ayub baada ya kutuomba, idrib birijlika al-arda, ipige hiyo ardhi kwa mguu wako. Fadarabaha, Ayubu akapiga kwa mguu wake kwenye ardhi. Ni mtu mgonjwa ambaye alipatwa na maradhi mpaka nyama yake ikaharibika, ngozi ikawa haitambuliki, yani ni mtu na mifupa na mifupa na yeye, huwezi kumtazama mara mbili. Na ndio maana mjini akafukuzwa. Mke kaambiwa hama na mzoga wako, yani hata hawakumwita mtu wala hawakutumia lugha ondoka na mgonjwa wako, hama na mzoga wako. Kwa hiyo ujue alikuwa yuko kwenye hali mbaya, lakini pia kaambiwa tumia mguu wako, timba hapo chini. Akafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo pakatoka maji. Wakulna lahu, tukamwambia idrib birijlika al-arda, piga kwa mguu wako kwenye ardhi. Fadarabaha, akapiga kwenye ardhi kwa mguu wake. Fanabiat lahu ainu ma'in safiyatin, pale alipopiga kwa mguu wake pakafanyika chemchemu ya maji safi, yakaanza kububujika maji pale. Maji yale akaambiwa, hadha mughtasalun baridun wa sharabu, hadha maun baridun lilghasli washurbi, maji baridi haya mazuri matamu utayatumia kwa kuoga na kunywa. Mgonjwa kaomba shifa, na hiyo ndo treatment aliyopewa. Wa qulna lahu, tukamwambia Ayub, hadha maun taghtasilu bihi, maji haya yanayotoka hapa utatumia kuoga, oga kwa maji haya. Wa sharabun, na maji haya pia yatakuwa kwako ni kinywaji, tashrabu minhu, unywe maji haya. Faghtasala minha, akaoga maji yale. Fadhahaba ma kana dhahira jasadihi, fadhahaba ma kana dhahiru jasadihi, yakaondoka matatizo yote yaliyokuwa nje ya mwili wake, kama kuna upele, ngozi kuoza na nini, akawa fresh. Washariba minha, akanywa maji yale. Fadhahaba kullu maradhin, yakamtoka maradhi yote, kana dakhilu jasadihi, yaliyokuwa ndani ya mwili wake. Ndani akawa yuko sawa, na nje akawa karejeshewa muonekano wake, akaonekana ni mtu smart, kijana anayependeza kama alivyokuwa kabla hajaumwa. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani anasema, hadha mughtasalun, maji haya yaliyotoka baada ya kupiga ardhi yatatumika au utayatumia kwa kuoga. Bimaana hadha almau ma yughtasalu bihi, maji haya yatatumika kuogea, ogea haya maji. Wa sharabun, na maji haya haya yatatumika kwa kunywa. Ai, maana yake ma yushrabu minhu, maji haya yatatumika kwa kunywa. Oga maji haya na kunywa mengine. Fabightisalik, ukioga kwa kuoga kwako kwa maji haya, yubri'u dhahiruka, yataondoka maradhi yako ya nje ya mwili. Ukitumia maji haya kuoga, matatizo yako ya nje ya mwili yote yatakuwa cleared, yataondoka. Wabishurbika, na kwa kunywa kwako maji haya, yubri'u batinak, Ukinywa haya maji yatatibu matatizo yako ya ndani ya mwili. Waljumhuru, na walivyosema wengi katika wanawachuoni wetu, wamepita kwamba ala annahu, kwamba Nabii Ayub alayhi salam, nabiat lahu ainani, alipopiga kwa mguu wake kwenye ardhi zilitoka chemchem mbili. Wanawachuoni wengi wanasema zilitoka chemchem mbili, bimaana kaambiwa mara ya kwanza piga kwa mguu wako, akapiga yakatoka maji. Piga tena, akapiga mahala pengine yakatoka maji. Kwa hiyo chemchem mbili zilikuwa zinabubujika. Kwa hivyo, kwa sababu chemchem ni mbili, shariba min ahadihima, alitumia moja katika chemchem mbili kama ni chemchem ya kunywa, waghtasala min al-ukhra, na ile nyingine ya pili akaitumia maji yake kwa kuoga. Fashafia, akapoa maradhi yake ya nje na ya ndani. Wa wahabna lahu ahlahu, tukamtunukia Ayubu familia yake, tukamtunukia, tumempa hiba familia yake, watu wake. Wa mithlahum mahum, na mfano wa hao wengine tukamwongezea. Hapa kuna kauli mbili wanasema wanawachuoni kwamba walifufuka watu wake waliofariki, maana walifariki kimaajabu maajabu kwa sababu ya vitimbi vya Ibilisi. Allah akamrejeshea, na kwa sababu alirudi katika ule umri alipoanza kuumwa bado kijana, alipopoa akabaki katika umri ule ule, bado alikuwa ana uwezo wa kuzaa, Allah akamwongezea kizazi, wanasema wengine. Wengine wanasema hapana, waliokufa ndo walishakufa, lakini aliendelea na maisha, akaoa wake, akapata watoto, wakazaliana, wakawa wengi. Wawahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, ai maana yake ahya Allahu man mata min auladihi, Allah aliwahuisha wale waliokufa katika watoto wake, aliwarejesha kwenye uhai. Warazaqahu mithlahum ma'ahum, akamruzuku mja wake Ayub na watoto wengine kwa idadi kama wale ambao aliwakosa mara ya kwanza.